Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia PMBet.
E bwana, we all know sasa hivi kinachozungumzwa zaidi ni Dar es Salaam Derby. Tunaizungumza Young Africans, tunaizungumza Azam FC. Wakubwa wa Dar es Salaam wanaenda kukutana. Ni nini ambacho wanajiandaa kukifanya? Mazoezi yao so far yapoje? Tambo zao zikoje? Niko na msemaji wa Azam FC, Hashim Ibwe. Habari yako kaka?
Kulukutanta mantetele.
Mabegi ni mengi.
From Dubai with love. Nilienda kuchukua dua.
Umeenda kuchukua dua?
Nilienda kuchukua dua, nimerudi nazo kwa ajili ya hiyo mechi. Inshallah itakuwa kheri. Tarehe 2 sio mbali kwa sababu namba inagawanyika hiyo. Namba inagawanyika hiyo kwa mujibu wa Nujum. Hiyo namba inagawanyika bila tatizo lolote.
Kwa lolote inaweza kutokea.
So lolote tu. Lolote zuri linatokea.
Kwa Azam. Maana lolote zuri hata Young Africans wenyewe pia. Umesema nini hilo? Kujul?
Nujum.
Nujum.
Nujum. Duru za mambo ya sijui unanielewa. Utaalamu wa kesho pakoje, kesho kutwa pakoje hapo kwa maafisa uwekezaji kule, maafisa ubashiri kule. Nujum zinasema kwamba kwa sababu namba 2 inagawanyika, basi inshallah jambo litakwenda kuwa vizuri.
Ndio namba yenu ya bahati?
Hapana. Sisi kwanza sio watu ambao wanaamini sana kwenye hivyo. Wakati mwingine unajua lazima upige pige hizo story ili mambo yaende vizuri. Lakini tuna wakati mzuri, tuna timu nzuri na tuna mwalimu mzuri pamoja na watu wengine wote ambao wamekuwa wakitusaidia kuweka mambo sawa ndani ya timu. Viongozi, mashabiki na wachezaji wenyewe kwa ujumla, kila mtu anajitoa kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anafikia malengo ambayo yamewekwa na club. Hatupewi nafasi mbele yao, lakini tunajua kwamba tunaweza kufanya kitu gani mbele yao. Nafikiri kila mtu anajua kwamba wenzetu ni bora, na mimi naomba niseme kwamba wenzetu ni bora kuliko sisi. So far current form yao iko vizuri, na bora ambao tunazungumza hapa ni namba ya michezo ambayo wameshinda na namba ya michezo ambayo wamepoteza. Hawajapoteza mechi hata moja. Maana yake sisi tayari tumeshapoteza mchezo mmoja na tulikuwa na sare kadhaa tangu tumeanza msimu. Obviously inatuweka kwenye nafasi ya kwamba sisi kutokuwa favorite wa hiyo mechi, lakini sisi wenyewe binafsi tunajua kwamba tunakwenda kuwa face watu wa aina gani, moja. Mbili, tunajua kwamba tuna timu bora kiasi gani, na tunajua kwamba matokeo mazuri mbele yao yanaweza yakawa na tija kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kile ambacho wanaringia wao kuhusu wachezaji na sisi tunaringia hicho hicho kuhusu wachezaji wetu. Kile wanachoringia wao kuhusu mchezaji mmoja mmoja, sisi tunazungumza collectively kama team, yani kuanzia technical bench mpaka timu yenyewe kwa ujumla na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya timu ili kuifanya timu kuwa timu yenyewe. Kwa hiyo mashabiki wetu wana morali, wako tayari kwa ajili ya hiyo mechi, watajitokeza kwa wingi uwanjani. Sisi wenyewe kama timu, wachezaji wanayo hamu ya kuonyesha watu kwamba wao ni timu ya aina gani. Sasa tunachohofia ni kwamba tukiwekaga best game ambayo tuko nayo, watu wengi huwa wanasema tunakamia. Sasa kukamia kuko pale pale, kwa sababu hatuwezi kuacha kuonyesha mchezo wetu bora eti kwa sababu kuna watu watakuja kupiga fie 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 huko pembeni kwamba Azam wamekamia. Sisi ni mkamio huko pale pale. Yaani kama ni mkamio huko pale pale kwa sababu our best game will be out.
Okay.
Yeah.
Sasa utazungumza vyote, utalinganisha sehemu zote, lakini huwezi kuikataa fact ya kwamba Gamondi anaifahamu Azam, Tausi haifahamu Yanga.
Tausi anaifahamu. Unajua recently wenzetu wamekuwa na wakati mzuri sana internationally, eh? Na mwalimu yeyote ukiwa unamwambia kwamba unakuja kwenye taifa letu kufundisha timu fulani, lazima atafanya research yake naye kujua kuna timu za aina gani. Na uzuri sasa hivi teknolojia iko mbali sana, wenzetu wa Azam TV walitusaidia hilo jambo. Kwa hiyo mwalimu amepata muda, ameangalia. Mwanafunzi mzuri ni yule anayefundishwa na mwalimu darasani, alafu anashika kitabu, anafanya marejeo, anaendelea na masomo yake kama kawaida. Ndicho ambacho anakifanya kocha wetu. Kwa hiyo kila mwalimu anamjua mwenzie yukoje, kila mwalimu anajua timu ya mwenzie ikoje, ijapokuwa anakumbuka kwamba mara ya mwisho kucheza nao sisi tulipoteza tena kwa namba kubwa ya magoli, kitu ambacho kimemsikitisha sana mwalimu.
Sasa mnayapunguzaje?
Hatutaki kupunguza. Sisi tunataka kuonyesha kwamba sisi ni timu ya aina gani tukiwa tunacheza dhidi yao. Kupunguza maana yake ni kwamba umekubali kwamba mnyonge mnyonge. Sisi sio wanyonge mbele yao. Sisi ni timu ambayo huwa ina showcase mechi nzuri dhidi yao mpaka wanasema tunakamia. Sisi ni timu ambayo huwa tunagawaga mechi ya msimu. Sisi ni timu ambayo tunawafunga na hatuna tatizo lolote. Yaani comfortable kabisa, tuna enjoy. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu yoyote sisi ya kuhofia kwamba tunakwenda kupunguza au tunakwenda kujilinda.
Sisi tunakwenda kucheza.
Oh, kwa hiyo mtu ambaye atasema kwamba Azam itakuwa ni second team mbele ya Young Africans atakuwa anakosea.
Yuko sawa kwa mawazo yake.
Okay.
Yeye na wengine wote ambao wamechagua hivyo wako sawa kabisa, na sisi tuko nao kwamba sisi we are the second team. Tuache muda ufike, tukutane uwanjani, tuchimbe.
Young Africans ukifunguka wanakuadhibu.
Of course wakifunguka hata hivyo sisi tuko hivyo hivyo. Nafikiri kwenye timu ambazo ni bora za ligi kuu kwa usajili na namna ambavyo ziko organized, huwezi kuzungumza hizo timu kama hujataja Azam FC. Huwezi. Ijapokuwa na wao tunawaheshimu kwa sababu current form, yani napenda kulitumia hili neno current form, tangu msimu uliopita, msimu mmoja nyuma na msimu huu wameanza vizuri, wako sawa. Maana yake wana morali, wanabusiwa na hiyo morali. Kwa hiyo ni lazima kuwaheshimu kwa kujua kwamba unakutana na mpinzani ambaye anajiweza na anaweza kufanya chochote muda wowote. Lakini hatuwezi kujiunderestimate, hatuwezi kujichukulia kawaida. Sisi tunakwenda kushowcase na sisi tulichokuwa nacho ambacho wao hawajawahi kukiona pia.
Wamemfunga Simba, wamemfunga Black Stars ambaye so far alikuwa anaongoza ligi mpaka siku ya jana walipomshusha. Hii kwenu haiwatishi?
Nzi amezoea kuishi jalala, lakini anafia kwenye kidonda. Utaratibu ni mfupi sana, maelekezo ni ya kawaida. Jalala ndo eneo lake la kutambia inzi, lakini kwenye kidonda pale anafia.
Okay.
Kwa hiyo asije akawa anahangaika na taka za plastiki huko za nini, akajua labda kwamba na hapa kwenyewe hiki kidonda.
Prince Dube hajawa na msimu mzuri so far.
Yeah, kwangu he's one of the best kwanza. Dube kwangu ni miongoni mwa wachezaji bora bora sana, hasa wa eneo hilo la striking. Na timu yake mpya nafikiri ni changamoto tu anaipata ya kuadapt mazingira, kwa sababu tumemwona ametoka kwenye timu ya taifa, amekuwa na wakati mzuri. Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga kutoka mechi iliyopita. Lakini na timu yake he needs some time. Hajawa kwenye ubora wake sana tangu ameanza, lakini mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kudeliver. Mimi ni rafiki yangu na tunaongea mara kadhaa, just put on your best game, acha muda uzungumze.
Mkeka wa Yanga ukitoka ukamuona Dube pale ndo anaanza. Kuna wasiwasi wowote timu kama timu itakuwa nayo?
Yeah, of course, kwa sababu ukitoa mbali talanta ambayo yuko nayo na ubora ambao wanayo yeye kama mchezaji, kuna morali inakuja kwamba anacheza dhidi ya Azam FC. Mimi nawajua mashabiki wetu, yani lazima watamzodoa. Yani mashabiki wetu hawezi kuacha kumchocha uwanjani. Sasa ile inaweza ikamtengeneza akawa mara mbili zaidi. Kuna kibaka ambaye ameshazoea ili jambazi sugwe, alafu kuna kibaka ambaye sio mzoefu. Kibaka mzoefu anaweza akakupiga tukio, akakugeukia, akakuangalia, akakuuliza nini, akakutishia na panga, ukatulizana, akaondoka. Kibaka ambaye hana uzoefu atakufinya roba ambayo anajua kabisa huyu nikimwachia yeye akichomoka hapa, mimi kutokana na kukosa uzoefu ananiulia hapa hapa. Kwa hiyo huyu mpaka akate moto. Ndo aina ya mtu ambaye anakuwa. Kwa hiyo mimi si underestimate Dube hata kidogo.
Okay.
Na sidhani kama ni mechi rahisi kwa mabeki wetu wakiwa wanacheza against Dube. Wenyewe walikuwa nakiri baadhi ya wachezaji kwamba hakuna wachezaji wagumu kucheza dhidi yao kama Dube na Kipre Junior. Kwa hiyo ikitokea Kipre Junior anauzwa hapa Tanzania, atafutwe mtu mwingine wa kumkaba kwa sababu he's very good. Na nafikiri walikuwa na wakati mzuri kujua kwamba amekwenda kucheza taifa lingine huko nje. Ila kwa Dube bado yuko hapa na possibly ni mtu ambaye tunaweza kukutana naye kwenye mechi yetu, na mechi ya kwanza tumekutana naye alitufunga pia. Kwa hiyo sio striker wa kumchukulia kawaida. To me he's one of the best.
Mchezaji gani kwenye kikosi cha Yanga mnamhofia?
Sasa unajua sisi tumefundishwa tofauti. Wenzetu wanaweza kuzungumza kuhusu mchezaji mmoja mmoja ndani ya timu yao. Lakini sisi tunajua kwamba timu inatengenezwa na mtu zaidi ya mmoja.
Okay.
Wao kama timu wana habari mbaya sana. Ukizungumza kuhusu mchezaji mmoja mmoja ndani yao, kuna muda watu wanakuwa on and off. Kama msimu huu kuna baadhi ya wachezaji wao best wameperform mechi moja moja sana, yani umewaona tofauti tofauti sana. Lakini ukirudi kwenye uhalisia wakajikusanya hivi kama timu wakasema sasa tunacheza kama timu. Nafikiri hapo ndo pa kupazingatia zaidi. Yani wakiwa kama timu collectively wana kitu ambacho na sisi tunataka kukiendea collectively ili chuma kwa chuma vikutane, cheche zitoke. Ndio hicho ambacho tunajaribu kukiangalia.
Faisal Salum mnaenda kumtumiaje?
Oh, nafikiri hiyo ni juu ya mwalimu. Lakini so far so good. Ameshafunga goli lake la kwanza msimu huu. Ametengeneza assist nyingi msimu huu so far kwenye timu na bado ni mchezaji ambaye anaiunganisha timu. Nafikiri pia tunaweza kuona baadhi ya wachezaji ambao hawakuwapo kwa muda mrefu ndani ya kikosi chetu. Like of Yahya Zaidi na Sospeter Bajana. Kama watu walikuwa wanafikiria watu hawapo, basi wajiandae nao pia.
Walipumzika muda mrefu sana kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa hiyo tusubiri inshallah tuone Mwenyezi Mungu anaweka shani gani hapo ndani. Kuna vitu vingi sana vya watu kujifunza kwenye hiyo mechi. Kuna mpira mkubwa sana ambao utapigwa hapo. Timu bora ya siku itashinda hiyo mechi, lakini hatutakwenda kinyonge na tunaamini hawatakuja kinyonge, chuma kwa chuma.
Kuna baadhi ya wachambuzi wanaamini ya kwamba yaliyotokea kwenye mechi ya mwisho mkaadhibiwa goli nyingi ndicho ambacho kitaenda kutokea tena.
Wachambuzi si watu ambao wanafanya analysis kwa maoni yao binafsi. Sasa taifa letu sisi limeruhusu kuwa na uhuru wa maoni. Sio kwenye michezo tu, kwenye sekta tofauti tofauti.
Kuna reference lakini hapo.
Ndio hicho ambacho nakisema kwamba unaweza ukaamka ukawa na siku mbaya kazini ukafungwa. Unaweza ukaamka ukawa na siku nzuri kazini ukapata matokeo mazuri. Ndio football ilivyo. Hakuna timu imeandikiwa kufungwa kila siku. Hakuna timu imeandikiwa kushinda kila siku. Wala hakuna timu ambayo imeandikiwa kusare kila siku. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Kwa hiyo kwa wao, kwa matashi yao wanavyozungumza, mimi niko nao kwa sababu kwanza naheshimu taaluma yao. Mimi ni mwanahabari kama wao, nimetoka huko, ningeamua ningekuwa analyst, ningeamua ningeendelea kutangaza, lakini sasa hivi niko kama MCO wa club ya Azam FC, sio? Ndio swala ambalo liko hapo. Kwa hiyo wao kwa matashi yao wako sawa kwenye kuzungumza hilo, na mimi kwa matashi yangu niko sawa kwamba tunakwenda kucheza against the best team in the country, miongoni mwa timu bora za msimu huu ndani ya timu kutoka msimu uliopita, na sisi tutatoa kitu chetu ambacho tunacho best.
Hivi Hashim, kwa nini mlikuwa mnaukimbia uwanja wenu wenyewe?
Sisi hatukimbii uwanja wetu. Kikanuni tuna hiyo haki ya michezo ambayo tuna wasiwasi kwamba haiwezi kuwa accommodated ndani ya uwanja wetu kuipeleka sehemu nyingine. Na viwanja ambavyo viko registered ni uwanja wa Mkapa kama uwanja ambao ni sub na uwanja wa Azam Complex Chamazi. So sisi ikiwa mechi yetu iko kama ni sisi tunacheza nyumbani, kwa mechi yeyote ambayo ina Simba ina Yanga tunaipeleka kwenye uwanja wa Mkapa kwa sababu tunajua kwamba namba ya mwitikio ya watu itakuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo uwanja wetu hauwezi ku accommodate hao watu. Na ndio maana tunatumiaga neno sababu za kiusalama. Tajaza watu pale ndani watakanyagana, itakuwa eka eka, wengine watakuja nje watashindwa kuingia, watafanya fujo nje, itakuwa eka eka. Ndio kitu pekee ambacho tumejaribu kukifanya. This time around dhidi ya Simba tumeshindwa kuutumia uwanja kwa sababu serikali imetuarifu kwamba serikali kupitia bodi ya ligi sasa kwamba uwanja huu unafanyiwa marekebisho, kwa hiyo hauwezi kutumika. Ndio maana tukatoka tukaenda kucheza Zanzibar. Kwa hiyo probably mechi zetu zingine zote kubwa sisi tutacheza Zanzibar and we are comfortable there. Wao wanapotaka mechi ipigwe, sisi tupo hapo tutacheza.
Tayari ni Chamazi ndio ambapo kinaenda kupigika.
Sio Chamazi, hata wangeileta hapa Terminal 3 wakasema tunachezea hapa Terminal 3 zinakotua. Ikiwa inatua tusubiri ipite turudi. Sisi tunacheza. Sisi hatujawahi kuchagua, sisi ni wagonjwa, hatuchagui duka la dawa.
Wanadai ya kwamba wapo comfortable zaidi wakiwa Chamazi. Ule ni uwanja wao wa kupata matokeo. Nyinyi kwenu itakuwaje sasa?
Sisi ni uwanja wetu wa nyumbani, ni uwanja ambao tumeuzoea zaidi nje ndani. Tunaweza kuutumia ule uwanja kwa namna yoyote ile. Hatujawahi kuogopa kucheza pale. Zaidi nafikiri ni kujali kuhusu hao mashabiki na vile ambavyo hali halisi inakuwa kwenye hizo mechi zetu. Ndio maana unaona tukicheza na Namungo, tukicheza na Dodoma Jiji, sisi Singida, sisi tunacheza tu pale comfortable kwa sababu tunajua mwitikio pia unakuwaga sio mkubwa. Wao mashabiki wao wana hamu, watakuja wengi, na sisi kuna mashabiki wetu wanataka kuonyesha kwamba na sisi mashabiki tupo, watakuja wengi. Uwanja ambao unaweza kuaccommodate watu 15,000 hauwezi kubeba namba kubwa ya mashabiki ambao wanaingia kwenye dabi ya Mzizima. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la hivyo, lakini sisi tushacheza nao pale na wala hatuogopi kucheza. Sisi tunacheza uwanja wote.
Kwa hiyo mkutane tu kwenye dabi sasa.
Sio tukutane tu kwenye dabi, tukutane kwenye dabi popote. Yaani wakisema tukacheze KMC Complex, twende. Kacheze sijui Mkapa hata kwa juu kule kwenye paa, twende. Kacheze hapa Airport Terminal 3, twende. Popote.
Popote kinapigika.
Sisi popote tunachimba na wala hatuogopi kukutana nao.
Shukrani Hashim.
Nakushukuru sana.